Kama ni mfuatiliaji mzuri wa muziki wa hapa nyumbani Tanzania, utakumbuka kuna kipindi msanii Hanstone ilikuwa inafahamika kwamba yupo na anatarajiwa pengine kutambulishwa kama msanii mpya wa WCB baada ya Zuchu. Na utakuwa uliona pia picha na videos nyingi sana za Hanstone akiwa na Diamond Platnumz, S2Kizzy pia, na hata kipindi kile ile story ya Mimi Mars kwenda nyumbani kwa Diamond. Kama unakumbuka kwenye zile video ambazo zilikuwa zinamuonesha anaogelea kwenye swimming pool, Hanstone alikuwepo pia nyuma, au sio? Lakini kama itoshi pia kuna video nyingine nyingi sana ambazo hata Diamond alishawahi kushare. Unaona Hanstone alikuwa anaonekana na alikuwa ni kama mwanafamilia. So wengi walikuwa wanatarajia pengine kuona maybe katika miaka ijayo tuone ni msanii mpya ambaye atatambulishwa chini ya WCB, na ilikuwa inafahamika hivyo. Sasa jana Hanstone ameachia EP yake ambayo inaitwa Amazing kuamkia leo. Kama umetembelea YouTube utakuwa umeiona, lakini pia ipo Audiomack, EP ambayo ina ngoma 7. Wimbo namba 1 unaitwa Nifute Machozi, wimbo namba 2 unaitwa Nimechoka, namba 3 Kiberenge, namba 4 Boya, namba 5 Mzima Mzima, namba 6 Kololo, namba 7 Basi. Hizi ni ngoma 7 ambazo zinakamilisha EP ya Hanstone inayoitwa Amazing. Zipo kwenye platform zote nadhani, kwa sababu hapa mimi naangalia ni Audiomack, lakini pia YouTube nimekutana nayo EP yake hii ipo. So kama hujaisikiliza unaweza ukachukua time yako pia kwenda kusikiliza hicho ambacho Hanstone amekifanya. Unafahamu ni miongoni mwa wasanii wachanga wenye talent kubwa sana. Sasa kitendo cha Hanstone kuachia EP hiki ni kitu ambacho kinaacha maswali ya kwamba je, bado anaendelea kuwa chini ya WCB kama msanii ambaye anatarajiwa kuja kutambulishwa ama imekuwaje? Kwa sababu unafahamu utaratibu wa WCB kwa wasanii wao wote ambao wamewatambulisha, mara nyingi huwa wanaweka bench kidogo, warekodi ngoma na nini, kuna muda wa kuwasoma tabia, nidhamu, kurekebishana na vitu vingine kama hivyo kabla ya kuwa introduce. Na wakati huo wasanii wao huwa hawatoi kazi yoyote wala kuona pengine ameshiriki kwenye kazi ya msanii yoyote yule. Utafahamu of course ilianza kwa Zuchu pia hivi karibuni, ambaye unakumbuka amekaa miaka 4 bench. Tulikuwa tunafahamu kwamba kuna mtu anaitwa Zuchu ameshiriki mashindano ya Techno na wengi wakawa wanamuona kwenye baadhi ya matukio na nini, lakini ulikuwa uwezo kumsikia pengine Zuchu ametoa kazi yoyote ile, either hata kushirikishwa na msanii yoyote. Hii kwa sababu tayari wao walikuwa wanamwandaa na kumtengeneza ili aweze kumtambulisha baada ya muda ule ambao wao wanaona unafaa. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya Hanstone pia ni kama inaleta maswali fulani hivi, vipi Hanstone bado yupo chini ya mwavuli huu wa WCB kwa maana ya kutarajia kutambulishwa, ama ameamua kuona pengine mambo yanachelewa akaamua aanze kufanya mambo yake kimpango wake? Kwa sababu kitendo cha kutoa EP kama solo artist ama msanii anayejitegemea ni kitu ambacho kidogo kimezua maswali mengi sana, kwamba kama bado wako naye ni vipi wangeweza kumruhusu aachie EP kimpango wake kama hivi, kwa sababu inawezekana hata wewe labda hujafahamu kutokana na kwamba bado Hanstone peke yake hana nguvu ya kupush mziki wake ukawafikia watu wengi zaidi, na ndio hivyo tena ameamua kuifanya hii ama kuitoa EP hii. So hicho ndio kitu ambacho kiukweli kwa namna moja ama nyingine kinaacha maswali ya kujiuliza kama Hanstone pengine ameona anachelewa sana kusubiri kwa muda mrefu, so ameamua aanze mwenyewe ama ni aje. Nadhani nikimpata Hanstone nadhani nitamuuliza aniambie ni kwa nini pengine imekuwa hivi, ama ni ameona give up ama kukata tamaa kuendelea kusubiri kwa muda mrefu sana. Sababu imagine Zuchu, kama unakumbuka, alisema kuna kipindi ilifika akaona no, ni bora tu niache mziki, mbona nakalishwa benchi muda mrefu sana, miaka 4. Imagine hiyo 4 ya kusubiri, achilia mbali miaka ya nyuma ambayo alikuwa na hustle kwenye mashindano ya huko Techno, alishiriki na kina Nandy kipindi kile na mambo mengine. So maybe Hanstone ameona ni kipindi kirefu sana kuendelea kusubiri, akaamua aanze mwenyewe kufanya kazi kimpango wake. Nadhani nikikutana naye hivi ni vitu ambavyo itabidi anieleze, lakini kwa kile ambacho wengi tulikuwa tunafahamu ni kwamba Hanstone ni msanii ambaye atakuja kutambulishwa na WCB. Inaweza isiwe leo, kesho ama mwakani, lakini miaka ya huko mbele tulikuwa tunatarajia kuona kitu kama hicho kinatokea. Lakini kitu kingine ambacho nimekigundua ni kwamba ukienda kwenye page yake ya Instagram Hanstone, utakuta kwamba amefuta posti zote. Page yake ina followers 36.4 mpaka sasa hivi, na hakuna post yoyote ile ambayo ameibakisha. Ametoa posti zote. Kiufupi, ukienda kwenye account ya Hanstone Instagram utakuta ni zero posti, hakuna posti yoyote ambayo imebaki kwenye page yake. Haifahamiki kwa nini pengine ameamua kufanya kitu kama hiki au ni lini amezifuta hizi, lakini so far kinachoendelea ni kwamba Hanstone ameachia EP yake na ipo tayari, na ndio hiyo ambayo imeweza kufanya watu wengi wajiulize maybe kuna kitu gani ambacho kinaendelea kinachomfanya Hanstone aamue kutembea mwenyewe, kusogea peke yake. Unafahamu Hanstone mbali na uwezo mkubwa alionao wa kuimba, ana uwezo pia ama talent ya kuandika. Ni mwandishi mzuri sana, ameandikia baadhi ya wasanii.
Kwa hiyo ni talent ambayo nadhani hakuna mtu yoyote anayependa kuwekeza kwenye vipaji vya muziki akaiacha tu hivi hivi. Na ndio maana mtu kama Diamond Platnumz akaamua kumchukua, aanze kumtengeneza, kumwandaa kwa ajili ya kuja kumtoa huko baadaye. Lakini kwa hiki ambacho Hanstone amekifanya, kwa maana ya kuamua kuachia EP kivyake vyake, na sio Diamond wala mtu yoyote yule amesupport ama kuiposti, hii kidogo inafanya kuwa kuna maswali mengi sana ya kujiuliza hapa, kulikoni na mambo kama hayo. Na EP yake kiukweli nimeisikiliza, ngoma zote ni kali sana sana. Sauti, uandishi, melodies, hata producers ambao wameshiriki katika kumtengenezea EP yake wamefanya kazi nzuri sana. So ni EP ambayo kwa wewe shabiki ama mpenzi wa mziki mzuri utaenjoy sana kuisikiliza. Zimetoka audio peke yake, so maybe ana plan ya kuachia mpaka videos, tutakuja kuziona hapo baadaye kama atafanya hivyo. Lakini so far hizi ni audio ambazo zinapatikana kupitia YouTube na Audiomack na platform zingine pia. Na kwenye Instagram yake kama nilivyokueleza amefuta post zote, so hafanyi promotion ya EP yake. Anyway, kama kuna chochote kile ambacho kinaendelea tutakuja kufahamu hapo baadaye, lakini jitahidi sana nimpate Hanstone niweze kuzungumza naye tujue kwa nini pengine ameamua kuanza kivyake vyake, kutembea mwenyewe baada ya kufahamu kwa muda mrefu kwamba alikuwa anatarajiwa kuja kutambulishwa kama msanii mpya wa WCB. Una nini cha kusema ama unadhani ni nini? Kwa nini pengine Hanstone ameamua kuondoka mwenyewe, yani kutembea mwenyewe kwa kuachia EP kimpango wake? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments mawazo yako, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Huko pia kuna mastori kibao ambayo tunaandika na nini ambayo naamini hapa YouTube huwa huzioni ama hukutani nazo hizo story. So ukienda huko pia ni sehemu nyingine ambayo tunaitumia katika kukupa vitu vizuri, au sio? Subscribe pia hapa YouTube kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.